Naamini kwamba hujambo na karibu sana kwenye Diplomasia. Leo tunazungumza uhusiano kati ya nchi mbili, Tanzania na Saudi Arabia. Tanzania, nchi ya Afrika Mashariki, nchi ambayo inasifika miongoni mwa nchi ambazo zinakuwa kwa kasi kiuchumi, nchi ambayo hivi sasa inaongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, rais wa sita. Lakini nchi hii ina historia ndefu ya mahusiano na nchi nyingine. Miongoni mwa nchi hizi ni miongoni mwa nchi tajiri duniani, nchi tajiri kuliko zote Mashariki ya Kati, miongoni mwa nchi ambazo zinasifika kwa uzalishaji na usambazaji wa mafuta duniani, Saudi Arabia. Kule tunaye balozi wetu, Balozi Ali Jabir Mwadini. Tutazungumza mengi kuhusiana na mambo ambayo yanafanyika hivi sasa, lakini tufahamu kidogo pia historia yetu na Saudi Arabia, mahusiano yetu yameanzia wapi na hivi sasa yapo katika hali gani, ni mambo gani ambayo yanatekelezwa. Tunaye hapa akizungumza nasi moja kwa moja kutoka Jeddah, Saudia. Balozi, karibu sana, habari za huko?
Huko salama kabisa, mnaendeleaje?
Tumshukuru Mwenyezi Mungu. Naona ibada ya hija na yenyewe pia ndio ipo mahali pake sasa hivi.
Ni sahihi, nashukuru kuwa nami hapa. Ni kweli tupo Jeddah hapa kuhudumia mahujaji na kila kitu kinaenda vizuri.
Naam, na kwa vijana pengine labda ambao hawafahamu Tanzania na Saudia tumeanzia wapi mashirikiano, pengine kwa muhtasari tu tugusie hapo kwa kuanzia.
Asante. Kwanza sisi Tanzania na nchi za Mashariki ya Kati hasa hizi za Ghuba tuna mahusiano ya kihistoria na muda mrefu sana, kwa sababu unaweza kukumbuka kwamba tulikuwa tukishirikiana kibiashara zamani kabla hata ya kuja wakoloni na baada ya kuja wakoloni na baada ya kupata uhuru tumeendelea tukishirikiana kibiashara. Kuna biashara zinaitwa za msimu au monsoon trade, ambapo wakati wa upepo zinazosukuma kwenda kusini, watu wa huku walitoka kuja kule kwa kutumia majahazi na kutuletea bidhaa ambazo zilikuwa zinapatikana kwao, lakini wakati upepo ulivyogeuka waliondoka maeneo ya Afrika Mashariki kuja huku na kuleta bidhaa mbalimbali zikiwemo za viungo, chumvi, mbao na kadhalika. Kwa hiyo tuna mahusiano ya muda mrefu, na mahusiano hayo ya kibiashara yalijenga pia mahusiano ya kijamii, kwa sababu watu waliingiliana, watu walioana, na matokeo yake ni kwamba katika baadhi ya maeneo haya hasa kama kusini mwa Yemen au Oman ama Saudi Arabia, unaweza kukuta watu wengi sana hata UAE ambao wana asili ya kwetu, na kwetu pia Afrika Mashariki katika baadhi ya maeneo Kilwa, Lamu, Zanzibar, Tanga, Mombasa, unakuta watu wengi ambao wana asili ya, wana maingiliano makubwa na watu wa ukanda huu. Hiyo ni moja, lakini pili, baada ya uhuru mahusiano yameendelezwa sana. Sisi Tanzania tulifungua ubalozi hapa Saudi Arabia mwaka 83 na wenzetu walifungua mwaka 89 kama sikosei. Lakini pia tumefungua kituo kwa ajili ya kuendeleza mahusiano maalum hapa Jeddah, hususan ya kuhudumia mahujaji, lakini pia kutafuta fursa za kibiashara. Na katika kuboresha na kuimarisha mahusiano hayo tumekuwa tukitembeleana sana tu. Mheshimiwa Rais Kikwete katika awamu yake alitembelea hapa Saudi Arabia kama sikosei mwaka 2005. Lakini pia Mheshimiwa Mahiga alitembelea marehemu hapa mwaka 2016. Na waziri wa mambo ya nje wa Saudi Arabia alitembelea Tanzania mwaka 2001 mwezi Mei, mwaka 2021 mwezi Mei kumradhi. Lakini pia mtukufu mfalme hapa alituma mjumbe maalumu kutembelea Tanzania kwa ajili ya kuimarisha uhusiano mwezi Machi kama sikosei mwaka huu. Lakini Mheshimiwa waziri wetu wa mambo ya nje alitembelea Saudi Arabia mwezi Aprili akiambatana na aliyekuwa waziri wa utalii, mali asili na utalii, Dr. Ndumbaro. Lakini pia aliambatana na Mheshimiwa Mashimba Ndaki, waziri wa mifugo na uvuvi. Na kusema kweli ziara yao ile ilikuwa na mafanikio makubwa ambayo naamini tutayazungumza katika kipindi hichi.
Naam.
Na Kifupi hivi ndivyo ilivyo. Mahusiano yetu ni mazuri, hatuna jambo lolote ambalo linakwaza uhusiano wetu hadi sasa.
Sasa Ukiwa kama mwanadiplomasia ukipima kwenye mizani, Saudia ni nchi kubwa, nchi tajiri, unaona ni nani anapata zaidi kati yetu sisi na wao na kwa nini?
Swala hili ni la kichokozi, lakini kwenye mahusiano na hasa kwenye diplomasia au kwenye uwanja wa kimataifa, mahusiano siku zote ni nipe nikupe, na mahusiano siku zote yanahusisha kila upande kunufaika kwa namna fulani, na ni vigumu kusema nani anapata zaidi, kwa sababu kuna kupata unakoweza kukuhesabu kwa mtazamo wa kifedha kwa mfano, au kwa mtazamo wa vitu vingine, kwa mfano labda misaada ya elimu ama kadhalika na kadhalika. Lakini kimsingi kwenye biashara, urari wa biashara, sisi tunauza kidogo kuliko wanavyouza wao kwa upande wa biashara. Mpaka takwimu za hivi karibuni zaidi zinaonyesha kwamba walituuzia bidhaa zisizopungua dola milioni 50 na sisi tumewauzia bidhaa zisizopungua milioni 14 kwa mwaka 2021. Lakini inakwenda mbali zaidi ya hapo, kwa sababu sisi tunapata mikopo nafuu kabisa kutoka eneo hili, kutoka Saudi Arabia, akishirikiana na wadau wengine wa maendeleo kama vile OPEC Fund, Kuwait Fund, Abu Dhabi Fund. Wamekuwa wakitupa mikopo ya nafuu kabisa kwa ajili ya kuendeleza miundombinu. Kwa hiyo ukienda ukijumlisha hiyo utakuta sisi tumepokea fedha nyingi zaidi. Tumetekeleza miradi ya maji kama kule Kiabakari, Mugango, kuna mradi wa Same Mwanga unaendelea kutekelezwa au unajadiliwa, kuna mradi wa uboreshaji wa hospitali ya Mnazi Mmoja, kuna mradi wa ujenzi wa barabara kutoka Chake Chake kwenda Wete inaitwa Njia Kongwe, na miradi mingine mingi ambayo ilishakamilika. Kwa hiyo ukichukulia hivi unaweza ukasema labda sisi tunapata zaidi, lakini diplomasia ni nipe nikupe.
Ndio.
Kuna kitu tunaita comparative advantage.
Aha.
Kila mtu anakuwa ananufaika na haiwezekani kamwe unufaike peke yako na mwenzako akose katika mahusiano. Ikiwa hivyo manake mahusiano hayatakuwa mazuri.
Naam, mabalozi imepewa jukumu la kutekeleza diplomasia ya uchumi na miongoni mwa hayo ni kuhakikisha kwamba mnavutia wawekezaji kuja kuwekeza hapa Tanzania. Labda kwa kipindi chako kuanzia 2019 umekuwa balozi, kwa sababu kabla ya hapo alikuwa kwenye consul ya kule UAE. Kwa sasa hivi kwa kipindi ambacho umekuwepo Saudia kwa miaka hii zaidi ya mitatu sasa, ni wawekezaji wangapi ambao umewavutia kuja kuwekeza hapa Tanzania?
Hakika kuvutia uwekezaji ni moja ya ama kutekeleza diplomasia ya uchumi, na miongoni mwa malengo ya diplomasia ya uchumi ni kuvutia wawekezaji. Sasa kuvutia wawekezaji ni jambo ambalo tumelipa kipaumbele kikubwa sana, hasa kwa nchi hii ambayo ina uchumi mkubwa, ina wafanyabiashara wengi, ina makampuni makubwa ya ndani na ya nje. Takriban kila siku ama wiki lazima tugonge kwenye mlango wa mwekezaji mtarajiwa kwa ajili ya kuhamasisha uwekezaji. Na pia tumekuwa na mahusiano mazuri sana na mabaraza ya wafanyabiashara ya hapa, hususan baraza la wafanyabiashara wa Riyadh ambayo ina wanachama wasiopungua 250,000, lakini pia Jeddah, Dammam, Kasim. Kwa hiyo tumekuwa tukifanya hivyo, na hapa nilipo nadhani nitaongopa nikikutajia idadi, lakini ni wengi sana ambao ama wamekuwa na mawasiliano ama wametembelea Tanzania ama wameanzisha biashara Tanzania ama wanaendelea na majadiliano na wenzao kuona namna gani wataanzisha biashara. Lakini baadhi yao ambao ni wakubwa, kwa mfano mwaka jana mwezi wa 8 tulikuja na makampuni matatu makubwa. Moja inaitwa Masco, iko kwenye uwekezaji wa miundombinu, lakini pia masuala ya madini, viwanda. Pia tuliambatana na kampuni nyingine inaitwa Arab Business Group ambayo inadili na biashara hususan kahawa, korosho, asali. Lakini pia tulikuja na kampuni inaitwa Aljabrin. Hii ni kampuni ambayo imebobea kwenye masuala ya uendelezaji wa bidhaa za ngozi. Na tulifanikiwa kuwaunganisha na baadhi ya wafanyabiashara pale nyumbani kwa kushirikiana na kituo cha uwekezaji na kushirikiana na mamlaka ya maendeleo ya biashara TanTrade.
Lakini na mengine mengi. Baadaye tulikuja na kampuni kubwa yenye viwanda vya kutengeneza mbolea inaitwa Pioneer Chemical Group. Wenyewe tayari wameshajisajili Tanzania kwa ajili ya kuona namna ya ama kuleta kwa kuanzia na baadaye kujenga viwanda vya pembejeo za kilimo, mbolea, madawa. Pia karibuni kabisa tulikuja na kampuni kubwa ya Arrawabi ambayo hii ni kampuni group, ina makampuni mengine chini yake 11 katika wanahusika na maeneo mengi tu ikiwemo kutoa nafasi za ajira kwa Watanzania. Wana nia ya kuanzisha machinjio kwa ajili ya kuchakata bidhaa za mifugo, wana nia ya kuanzisha kiwanda cha kufungashia bidhaa, wana uzoefu huo. Wana nia ya kuanzisha sehemu ya kuchakata bidhaa za samaki, matunda, kuendeleza mashamba makubwa kwa ajili ya malisho na kadhalika. Kwa hiyo kazi imekuwa ikifanyika. Makampuni ni mengi sana. Kuna makampuni mengine, kwa mfano kuna tajiri mmoja hapa anaitwa Abdallah Bafarat, ana mnyororo wa coffee shops. Kwa hiyo ana nia ya kuanzisha hii biashara Tanzania kwa kununua kahawa ya Tanzania, lakini pia anayo nia na yeye ya kujenga machinjio. Alishaanza kujenga katika nchi fulani ambapo ameamua kuhama kwa sababu fulani fulani zilizoko kule na kuhamia Tanzania. Wako wengi, nikiwataja hapa nadhani tutakesha. Kwa hiyo kimsingi hiyo ya uhamasishaji wa uwekezaji ni kipaumbele cha ubalozi huu.
Kabisa kabisa. Sawa sawa. Tunapozungumzia uwekezaji tunazungumzia fursa. Sasa hapo ni fursa zilizopo Tanzania kwa ajili ya hawa wawekezaji wa Saudia. Tuangalie sasa fursa zipi ambazo zipo Saudi Arabia ambazo wafanyabiashara na wajasiriamali wa Tanzania wanaweza wakazichangamkia na zikaweza kuwanufaisha kiuchumi.
Saudi Arabia zipo fursa nyingi sana. Kwanza kwa sababu Saudi Arabia ni nchi ambayo uliitaja kidogo kwamba ni nchi yenye uchumi mkubwa zaidi hapa Mashariki ya Kati. Ndio nchi pekee kwa hapa Mashariki ya Kati ambayo ni mwanachama wa G20, umoja, ushirikiano wa nchi 20 zenye uchumi mkubwa duniani, au nchi 19 ukijumlisha na Umoja wa Ulaya. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba lazima kuna fursa nyingi. Lakini pili, na hapo tunazungumzia GDP haipungui dola bilioni 820. Hiyo ni kiasi kikubwa sana cha fedha, au ni kiwango kikubwa sana ni uchumi mkubwa sana. Na matumizi, so matumizi, na kipato cha mtu mmoja mmoja hapa Saudi Arabia kinapindukia dola 23,000 kwa sasa. Kwa hiyo unaona, na hii ni nchi ambayo ina idadi kubwa ya watu, hawapungui milioni 35. Lakini mbali ya milioni 35 hawa, kuna watu kabla ya corona walikuwa wanakuja watu hapa kufanya ibada ya umra wasiopungua milioni 10 kwa mwaka. Alafu na watu wanaokuja kufanya ibada ya hija hawapungui milioni 2 na laki mbili hivi kuelekea milioni 2.5. Na malengo kulingana na dira ya mwaka 2030 ya Saudi Arabia ni kuongeza idadi ya watu wanaokuja kufanya umra kufikia milioni 30 na wale wanaokuja kufanya ibada ya hija kufikia milioni 5. Sasa kwa nini nimetoa takwimu hizi? Ni kwamba watu hawa wakija wanahitaji kula, wanahitaji kulala, wanahitaji kuvaa, wanahitaji mengi katika hayo. Sisi tumebarikiwa kuwa nchi ambayo inaweza kuzalisha aina nyingi sana za bidhaa za chakula zikiwemo nafaka, viungo na nyama, samaki na kadhalika. Kwa hiyo hiyo ni fursa kubwa kwa Watanzania kuweza kuuza katika soko la Saudi Arabia.
Sawa sawa. Tutakuja kulizungumzia hapo zaidi hilo la fursa hizo za bidhaa mbalimbali ambazo zinazalishwa hapa nchini ikiwemo nafaka. Nikukumbushe tu kwamba tunazungumza hapa na balozi wa Tanzania nchini Saudi Arabia, Balozi Ali Jabir Mwadini akiwa Jeddah, Saudia. Na tupate mapumziko mafupi, tarejea hapa muda si mrefu kuendelea. Naam, tuko sambamba sako kwa bako tukijadili uhusiano wa Tanzania na Saudi Arabia, tukizungumza hapa moja kwa moja na Balozi Ali Jabir Mwadini akiwa Jeddah, Saudi Arabia, na tuko tunazungumzia fursa ambazo zinapatikana kule ambazo Watanzania tunaweza tukazitumia kwa ajili ya kujiendeleza kiuchumi. Wajasiriamali, wafanyabiashara wadogo, wakati na wakubwa wanaweza kunufaika vipi na fursa hizi? Na balozi, ulikuwa unazungumzia hapo, miongoni mwa vitu ambavyo vinahitajika huko ni bidhaa za nafaka na vyakula. Sasa tunaweza ukatufafanulia zaidi hapo, ulitaja nyama na vitu vingine.
Ndio niligusia kuhusu uwepo wa mahitaji ya bidhaa hizi kwa sababu ya idadi ya watu, lakini pia ni kwamba hii nchi ni nchi ya jangwa. Lakini pia ningependa nitanabahishe kwa sababu naamini wafanyabiashara ama watu ambao wanatafuta fursa wataangalia kipindi hiki na kupata shauku. Kuna bidhaa ambazo tuna nafasi nzuri zaidi kuliko nyinginezo. Kwa mfano matunda, kwa sababu matunda mengi yanastawi
Ndio.
ukanda wa kiikweta, kama ndizi, embe, parachichi, machungwa, ma apple na kadhalika. Lakini pia imesadifu kwamba sisi Tanzania tunapishana misimu na baadhi ya maeneo ambako wanaleta bidhaa hapa Saudi Arabia, kwa mfano kama India au Ulaya na kadhalika. Lakini pia ni muhimu kufahamu kwamba hizi bidhaa ambazo tunazalisha zinazalishwa pia katika nchi nyingine, na wakati mwingine tunashindwa kupata bei ambayo wateja hapa wanaweza kuiwafiki, kwa sababu tunadhani labda sisi ndio tuna hiyo bidhaa. Lakini kuna bidhaa kama za nafaka zinazalishwa Vietnam, kama mchele kwa mfano, na Thailand, India, Pakistani. Kwa hiyo tunagombania hilo soko. Kwa hivyo hichi ni kitu muhimu mfanya biashara wote kukielewa vizuri. Bidhaa ambazo sisi tuna upekee ni korosho na parachichi kwa ujumla, manake hizi bidhaa haizalishwi katika nchi ambazo zipo karibu, inazalishwa mbali kama Mexico kwa mfano kwa upande wa parachichi, na korosho zinazalishwa Afrika Magharibi hususan Ivory Coast, lakini tunapishana msimu. Kwa hiyo tuna uwezekano wa kupata soko zuri zaidi hapa. Nafaka, samahani, hizi bidhaa za viungo tunaweza kuleta, lakini vile vile kuna washindani wengi hususan Indonesia, Sri Lanka, India, China na zenyewe zinaleta, na pengine wakati mwingine tunazidiwa kwa sababu wenzetu wana teknolojia kubwa ya kuzalisha kwa wingi na kwa gharama nafuu. Kwa hiyo unakuta ile ambayo inatoka Tanzania inakuwa nzuri. Pamoja na hayo, bidhaa ya kwetu inapendwa kwa sababu ya kuaminika kwamba ni ina uasili, yani hatutumii sana madawa katika uzalishaji. Lakini bidhaa nyingine ambayo inaweza kupata soko hapa ni asali, kwa sababu vile vile tuna misitu mingi, kwa hiyo uwezekano wa kuzalisha asali ni mkubwa. Tuna maua ya aina nyingi, kwa hiyo tunaweza tukapata fursa ya soko la asali. Nadhani tukusikilize kama tuendelee na masuala ya bidhaa.
Sasa na hapo nilitaka kujua sasa bidhaa zote hizi nilijua labda unaendelea kuzitaja, labda zote hizi sasa mtu ambaye anataka kuzileta huko anatakiwa kufanya nini?
Bidhaa, ukitoa bidhaa za vimiminika ambavyo ni vya asili na bidhaa za madawa na bidhaa za nyama na samaki, bidhaa zilizobaki utaratibu wake ni mwepesi sana. Unatakiwa kuwa na vibali vya ndani huko nyumbani unavyotakiwa kuwa navyo kabla ya kusafirisha bidhaa, vikiwemo vya ubora kutoka kwenye mamlaka zinazotoa vibali hivyo. Na ukishampata mteja yeye utaombwa tu kuleta sample, yani kuleta sampuli ili waangalie ubora wa hiyo bidhaa, na baadaye yule mteja wako atakusaidia kuingiza hiyo bidhaa hapa kupitia kampuni yake. Hizi hazina shida sana. Bidhaa ambazo nimezitaja hapo awali za vimiminika, madawa na nyama zinahitaji vibali maalum. Kwa maana hiyo lazima kuwe na ukaguzi wa kutosha kutoka kwenye mamlaka ya chakula na dawa ya hapa Saudi Arabia. Na naamini tutazungumzia swala la nyama, kwa nitatoa uzoefu zaidi katika eneo hilo, lakini lazima wajiridhishe na mazingira ya uzalishaji wa hiyo bidhaa kwa sababu za usalama wa mlaji.
Ndio. Ndio.
Na kwa sababu utakubaliana nami kwamba bidhaa hizo ni rahisi kupata kuathirika na mazingira yake ya uzalishwaji na baadaye kuleta madhara kwa watumiaji.
Mm. Sawa sawa, labda kabla tujamaliza hili la bidhaa zinazohitajika huko, tuzungumzie tu ile la nyama. Na miongoni mwa soko ambalo linakuwa kwa kasi tunaelezwa, tumeona pia kwenye taarifa mbalimbali ni nyama. Tunaambiwa kwamba inahitajika sana huko. Hasa pengine tuzungumze hapa, ni nyama ya namna gani inahitajika? Na tunajua Tanzania ni miongoni mwa nchi ambazo zinaongoza Afrika kwa kuwa na idadi kubwa ya mifugo, nchi ya pili hivi kwa idadi ya mifugo, ng'ombe, mbuzi wako wa kutosha, kuku. Ni nyama ipi ambayo inapendwa huko sana na wafugaji na hawa ambao wanajihusisha na biashara hii, nini wanachotakiwa kufanya?
Vizuri kabisa. Hapa tulipokutana na tulipokuwa na Mheshimiwa Ndaki, nilimwambia huu ubalozi umekuwa kama Overseas Department of Livestock, yaani idara
Ya masuala ya Mm.
ya masuala ya mifugo. Kwa sababu kusema kweli, kama kuna bidhaa ambayo tumeitumikia ni nyama.
Mm.
Kwa nini? Kwa sababu tunaamini kama ulivyosema tuna mifugo wa kutosha Tanzania. Kwa sababu pia katika hizo bidhaa nyingine nilizotaja tumepata changamoto, mtu tunamuunganisha na mteja, lakini akiambiwa lete bidhaa sasa anakwama kwa kukosa ujazo unaotakiwa ama ubora unaotakiwa.
Mhm.
Lakini kwenye nyama tunaamini kabisa tunaweza tukalisha hii nchi kwa kiasi kikubwa. Pili, hii bidhaa pia inahitajika mno kiasi kwamba hapa wanaagiza kwa mujibu wa takwimu za Umoja wa Mataifa bidhaa za nyama zisizopungua dola bilioni 1.8.
Mm.
Na hii ni kiasi kikubwa cha fedha. Kwa maana hiyo tunaamini tutakapoanza kuleta nyama Saudi Arabia tutachupa haraka kwenye urari wa biashara.
Mm.
Mimi nilipofika hapa tulikuwa tunauza kama dola milioni 8.
Mm.
Kwa bahati ndani ya miaka miwili hii karibu tumedabu kwenda milioni 14.
Mhm. Ndio, ndio. Mm.
Naamini tukianza kuleta nyama tutaleta milioni 15 nyingine ndani ya mwaka mmoja, kwa sababu machinjio milioni 15 nyingine.
Mm. Kabisa kabisa. Kwa kifupi sasa. Kwa kifupi sasa wafugaji wa Tanzania wafanye nini sasa ili waweze kunufaika?
Wafugaji sasa kwenye nyama lazima ile machinjio ambayo inachinja nyama kuleta hapa isajiliwe hapa Saudi Arabia. Na ili isajiliwe, na ni vyema kukumbusha Tanzania ilikuwa imezuiliwa kuleta nyama hapa tangu mwaka 2001, yani miaka 21 iliyopita, kutokana na uwepo wa magonjwa ya miguu na midomo, foot and mouth.
Mm. Mhm.
Lakini tulipokuja hapa tukahangaika sana kuondoa hilo katazo na pia kuruhusu machinjio, na hizi ni hatua mbili tofauti. Kwa hiyo katazo limeondolewa mapema mwezi huu, na tarehe 23 Mei makampuni, is it May? Yes, tarehe 23 Juni makampuni mawili ya Tanzania, Tanchoice ambayo ipo Kibaha na Elia Food ambayo ipo Arusha, ziliruhusiwa sasa kuleta nyama.
Mm.
Sasa kwa bahati nzuri au mbaya, hizi kampuni mbili ziko kwenye maeneo ya export processing zones.
Mm.
Kwa hiyo zinatakiwa zenyewe ndio zichinje na kuuza. Kwa hiyo hata hivyo ni fursa bado, kwa sababu mahitaji ni makubwa na huenda wakawa wanaleta hapa hazipungui tani 60,000 kwa mwezi.
Mm. Mm.
Tani hizi zitapatikana wapi? Lazima zitapatikana kutokana na wafugaji tulionao. Kwa hiyo watu wanaweza kuuza mifugo yao pale ikachakatwa kuleta.
Sawa sawa. Wakawauzia wao alafu wakachakata wakaleta huko. Sawa sawa.
Yeah.
Naam, naam.
Lakini hii inamaanisha kwamba kuna fursa nyingine kubwa kwa wafanyabiashara kujenga machinjio zenye viwango.
Mm. Mm. Mm.
Machinjio hiyo lazima ikaguliwe na lazima wapate ushauri kutoka idara yetu ya afya ya mifugo DVS, lakini pia wapate ushauri kutoka bodi ya nyama ambao tayari wanajua vigezo vya Saudi Arabia, kwa sababu wakaguzi wale waliokuja walikutana nao na waliwaeleza nini kinahitajika.
Sawa. Mhm. Mhm. Sawa sawa. Mm. Sawa sawa. Mhm. Mm. Naam, kwa sababu ya muda tu tumalizie na hili la mafuta. Saudi Arabia ni nchi kinara ya usambazaji wa mafuta duniani na sisi mafuta yetu kwa kiasi kikubwa tunanunua huko. Sasa hivi nchi nzima changamoto kubwa ni bidhaa ya mafuta kupanda na inaendelea kupanda. Unafanya nini kututafutia mafuta ambayo pengine tutayapata kwa urahisi ili bei iweze kupungua na hapa nyumbani tupunguze mzigo huu wa kununua mafuta kwa bei ghali? Kwa uchache.
Na kiufundi zaidi hili na lakini mwezi Mwaka jana mwezi Oktoba kama sikosei, Mheshimiwa Waziri wa Nishati Mheshimiwa January Makamba alikuja hapa Saudi Arabia na tulifanikiwa kumkutanisha na waziri mwenzake wa nishati na walizungumza sana. Bahati mbaya kidogo wakati ule waziri wa nishati hapa alikuwa na mkutano wa kitu unaitwa Green Initiative, mkutano unaohusu mazingira. Lakini walizungumza na lengo ni nini? Lengo ni kushawishi kampuni kubwa ya mafuta ya Saudi Arabia inaitwa Saudi Aramco kuanzisha operation zake Tanzania kwa kushirikiana na taasisi zetu hususan TPDC.
Ndio.
Ili si tu kutuuzia mafuta lakini pia kuanzisha bohari ya kimkakati ya mafuta ambayo itaweza kusambaza mafuta Tanzania lakini pia na nchi jirani na kujenga miundombinu ambayo inaweza kurahisisha biashara hiyo. Kwa hiyo mazungumzo haya bado yanaendelea. Unajua makampuni makubwa kabisa kama haya mara nyingi huwa yanapenda kufanya biashara kupitia kwa mawakala kwa sababu wanatazama ile volume ya biashara, ujazo wa ile biashara.
Ndio. Ndio. Sawa sawa. Sawa sawa.
Sisi Tanzania tuko katika mazingira ya kuweza kutoa hiyo volume kubwa kwa sababu tumezungukwa na nchi ambazo zinategemea kupata mafuta kupitia milango yetu hususan bandari ya Dar es Salaam. Kwa hiyo tunadhani kesi ipo na nia hii bado ipo na sisi tunaendelea kushawishi ile shirika liweze kufanya ushirikiano na TPDC ama na Wizara ya Nishati kwa ujumla.
Sawa sawa. Naam, shukrani sana balozi, asante sana, muda wetu umetutishia, lakini shukrani sana. Bila shaka tumeweza kuzungumza mawili matatu mambo muhimu kuhusiana na mambo ambayo wanayatekeleza huko. Asante sana.
Nashukuru sana na kutakia ni mchana mwema na kazi njema, na tutaendelea kushirikiana.
Ama kwa hakika shukrani sana. Ni Balozi Ali Jabir Mwadini, huyo hapo nilikuwa nazungumza naye akiwa Jeddah, Saudi Arabia, tukizungumza kuhusiana na uhusiano kati ya Tanzania na Saudia, uhusiano wa muda mrefu kweli kweli. Asante sana kwa kuwa nami, nikutakia utazamaji mzuri wa vipindi vinavyoendelea hapa hapa UTV. Asante na kwaheri.